Hii inatokea sana. Unakuta mama tayari alishakopa bila kumshirikisha baba, au baba tayari na madeni yake huko bila kumshirikisha. Kwenye namna ya ulipaji kunakuwa na changamoto, na hii inakuwa na kuvuta wewe kuweka siri kubwa, kwa sababu kuna baadhi ya fedha pengine ulizitumia kusiko namna ya halali au kusiko namna ya uwazi na uaminifu. Kwa hiyo unakuwa unaogopa kuweka wazi baadhi ya madeni. Sasa kati ya vitu ambavyo pia vimeleta changamoto na kuua nyumba za watu wengi ni madeni. Unashangaa tu siku, mwisho wa siku kuna watu wale maalum wamekuja kudai madeni yao, wamebeba vitu, kumbe meza, kitanda na vitu vingine vilikuwa vimewekwa bond kwa ajili ya deni husika ambalo lilikuwa limefanyika bila mama kujua au bila baba kujua. Kwa unakuta tu vitu tayari vishabebwa. Unakuta godoro ishabebwa, kitanda kishabebwa, sofa zishabebwa, sijui TV imebebwa, huna taarifa yoyote. Kwa hiyo usimamizi wa madeni yenu unatakiwa kuwa wazi na uaminifu na kitu kimoja.